Bayadha asnani, angalieni namna gani meno yake yalikuwa meupe. Somo tunalopata hapo ni Sayyidina Isa hakuangalia aibu, hakuangalia kasoro, ameangalia kitu kizuri zaidi. Hivyo akaona meno yake meupe ndio kitu kizuri zaidi kuliko kwake, ndio akakitaka. Ina maana unapomwangalia kiumbe cha Mwenyezi Mungu, angalia mazuri, usiangalie mabaya. Kutafuta mabaya ni tabia ya nzi, si tabia yetu sisi waumini. Yule mdogo nzi yule, mshairi asema sharrul wara biuyubi nnasi mushtaghilun mithla dhubabi yar'a mawdi'a al-ilali. Mtu mwovu ni yule ambaye kwamba anashughulika na aibu za watu kama vile nzi anatafuta sehemu za ila. Nzi utapata katika kidonda, nzi utapata katika uchafu, katika kinyesi, azakumullah, choo, yani sehemu mbaya mbaya ndio utapata nzi. Na mtu mwovu pia amekuwa kama nzi, haoni kwa watu isipokuwa nini? Ila haoni kwa watu isipokuwa kasoro. Yule mmoja amechukua page tupu, kisha akaweka nukta katikati, akamuuliza mwenzake, unaona nini hapa? Akamwambia, naona kitone, naona nukta. Akamwambia, ndugu yangu, yani weupe wengine wote hujauona, wewe umeona hii nukta peke yake. Unaona, hivi ndivyo tulivyo wanadamu. Unaweza kuwa na mazuri 99, lakini ukawa na aibu moja tu, yale 99 yote hayataonekana, itaonekana ile aibu moja. Hivi ndivyo tunavyokuwa mara nyingi wanadamu. Kwa hivyo usiwe hivyo, jicho lako usiangalie kiumbe cha Mwenyezi Mungu kwa dharau, jicho lako usiangalie kwa kuharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukilihifadhi, umehifadhi uchafu usiingie katika moyo wako. La pili ni mdomo. Dirisha la pili ni mdomo. Tumesema tunafunga madirisha, eh? Mdomo, hakuna kiungo kidogo chenye hatari zaidi kama ulimi. Aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar. Mtume sasa anatuambia kitu ambacho kwamba kitaingiza watu motoni kwa wingi ni ulimi. Na maulama wamehesabu madhambi yanayopatikana kupitia ulimi yamefika 102, 102. Kutukana, kusengenya, kutembea kwa fitna, nini, masikini, yote 102, namna ilivyo mingi madhambi ya ulimi. Sasa huu mdomo wako utakapouzuia usitukane, usilaani, usisengenye, usitie fitna, usiseme yasiokuwa na manufaa katika dini yako wala dunia yako wala akhera yako, utakuwa umeziba dirisha la pili. Ndio maana siku zote maulama wanatuambia kabla useme kitu, kwanza nifikirie, nini nataka kusema lina manufaa ama halina manufaa, litanijengea akhera yangu ama halitanijengea. Fikiria mara mbili. Baadhi ya salafu walikuwa wakichukua jiwe wakiweka chini ya ulimi, akitaka kuzungumza lile jiwe linamkwaruza, kwa hivyo anakumbuka, kisha anafikiria, mimi nataka kusema ya sawa ama ya makosa. Ikiwa ni ya makosa, anajizuia hasemi. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakihesabu maneno yao ndani ya siku, wakihesabu maneno yao ndani ya siku, hawasemi sana. Yaani zamani sana wema kutangulia, inapofika jioni mtu anahesabu, leo asubuhi nimekutana fulani nikamwambia assalamu alaykum, maneno mawili, nikakutana fulani nikamuuliza hali, anahesabu maneno yake. Hebu tuambie ukweli, nani aweza kuhesabu maneno kwacha mpaka usiku anazungumza kuanzia asubuhi leo mpaka sasa? Nani kati yetu anaweza kuhesabu? Tuseme mpaka usiku, kuanzia asubuhi leo mpaka sasa, wacha kwa kutumia vidole, utapewa na calculator huwezi kuhesabu. Sasa sisi wanadamu tuna shahwa ya kusema sana, tuna shahwa ya kuzungumza. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia hadithatul ifki, Sayyidatuna Aisha alipotuhumiwa akaambiwa amefanya zina na Safwan ibn Mu'attal katika ghazwa Bani Mustaliq. Zile habari zilipofika Madina zilipoletwa na wale wanafiki, Mwenyezi Mungu anasema nini? Idh talaqawnahu bialsinatikum, pindi mlipozipokea habari kwa ulimi ama kwa ndimi. Mimi nataka kuuliza swali, habari inapokewa kwa masikio ama kwa ulimi? Habari inapokewa kwa nini? Kwa masikio, sio? Mtu akikupa habari masikio, kwa hivyo unaipokea kwa masikio, lakini Mwenyezi Mungu hakusema italaqawnahu biadhani, aliposema hakusema mlipopokea kwa masikio, amesema mlipopokea kwa maana yake. Unajua ni kwa ile habari haijakufikia vizuri, hujahakikisha ushaisema, hata hujaihakikisha wewe tayari ushaisema, ushaieleza. Hivi ndivyo tulivyo wanadamu, tunashindwa kalam, tunapenda kusema. Kwa hivyo katika kusema kwetu tujitahidi tujikontrol, tuangalie yale ambayo kwamba inamjulisha Mwenyezi Mungu tuseme. Tayeb, maneno si dhambi, yana manufaa hayana manufaa? Jibia hilo kwanza. Ikiwa hayana manufaa, wayasemea nini? Ile moja amekwenda kwa Imam Shafi katika maulama wakubwa sana, anamwambia ya Imam, masmu zawjati Iblisa, mke wa Ibilisi anaitwa nani? Atakupa jina la mke wa Ibilisi. Bila hapo, ukijua jina la mke wa Ibilisi utakufaida nini? Itakusaidia nini hasa? Imam akamwambia hiyo ni nikaha, mimi sijahudhuria, ni harusi ningehudhuria ingetajwa pengine jina la mke, lakini sijahudhuria nikaha kama hiyo. Alimamu Abu Hanifa amekuja mtu kwake akamwambia Imam, nikiwa katika mto naoga, nielekee kibla ama nikipe mgongo kibla? Imam Abu Hanifa akamwambia elekea nguo zako zisije zikaibiwa. Sasa baadhi ya masaili ambayo kwamba sisi tunayasema hayana manufaa yote katika dini yetu wala akhira yetu. Kwa hivyo dirisha la pili ni mdomo, dirisha la tatu ni masikio. Anaweza kuwa mtu hasengenyi wala hatukani, lakini amekaa katika baraza, amekaa katika kikao na watu wanasengenya na wanatukana. Na ukimwambia kwa nini unakaa hapa na watu wanafanya dhambi, anakwambia mimi sisemi. Sawa, wewe useme, lakini unasikia unasikii. Sasa kwa nini unakubali sikio lako liwe ni jala taka, watu wanatupa uchafu wao ndani? Unakubali sikio lako liwe dustbin, watu wanatupa uchafu wao ndani? Ni dirisha inapita ile athari na kwenda katika moyo inauchafua. Kisha ile rangi tukaambiwa shindano ile nukta inazidi kupanua kupanua, kalla bal rana ala qulubihim, kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Kisha moyo wote unapigwa na athari ya madhambi. Kwa hivyo haya madirisha matatu tukiwa makini tukayahifadhi tukayafunga, basi tutaweza kuzuia uchafu usipite katika nini. Tukishazuia tunafanya nini hapa? Kwa sababu tumefunga sasa, kuna uchafu ulikuwa unapita kabla, tunahitajia kufanya nini? Kusafisha ule ulioko ndani. Kusafisha ni kupitia istighfar au kupitia tauba. Istighfar, Mtume sasa alikuwa istighfar kila siku, katika riwaya mara 70, katika riwaya mara 100. Ijalie uwe na wiki katika siku istighfar, hata kama ni mara 100 kila siku, usikose. Sawa, unaleta istighfar kwa wingi, unaleta tauba, unasafisha ule uchafu ulioko ndani. Ukishasafisha unapamba sasa kwa kusoma Qur'an, kwa kuleta adhkar, sala ala nabii sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukipitia hali hizi ukafunga madirisha yasipite uchafu, yasipitishe uchafu, kisha ukasafisha uchafu ulioko ndani, kisha ukapamba, basi mashallah, moyo wako utakuwa ni alqalbu salim, utakuwa ni moyo uliosalimika. Mwenyezi Mungu aturuzuku sote moyo wetu ijalie ni moyo uliosalimika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asafishe nyoyo zetu, atoe maradhi yaliyoko katika nyoyo zetu, aturuzuku mahaba katika nyoyo zetu. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah.